Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kuitazama na kuifuatilia Dar Town TV straight nene kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. My name is Big Boy Joe, nafahamika kama Kibaba cha Kipogolo. Pia napatikanika kupitia all social platforms za Facebook, Instagram na Twitter kama Big Boy Joe underscore TZ. Na pia mpenzi mtazamaji, kumbuka kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Kikubwa zaidi ni kuhusiana yalikuwa tetesi, sasa ni officially klabu ya Simba kupitia page yao ya Instagram na ile ya Simba app ilitangaza rasmi kumchukua mshambuliaji wa timu ya taifa ya Zambia na klabu ya Zanaco Football Club inayokipigia kule nchini Zambia. Huyu si mwingine ni Moses Phiri. Jina lake lilianza kutajwa tangu mwanzoni sana mwa msimu wa 2021, yani baada ya mechi ya Yanga Day ambayo inafahamika kama siku ya mwananchi, ambaye klabu ya Yanga iliialika Zanaco kutoka nchini Zambia kuja kucheza naye mechi ya kirafiki, kitu ambacho ilikuwa ni tofauti sana. Watu wengi walitafsiri kwamba ni rasmi Yanga pilau lao lilitiwa mafuta taa siku ya sherehe yao. Alikuwa ni Elix Kapama pamoja na Moses Phiri ambayo waliwalaza na viatu madefender wa Yanga wakiwemo wakina Shaban Juma. Moses Phiri alishaini sana badala ya mechi ya siku ya wananchi, lakini taarifa baada ya mechi ile walikuwa majogoo wote kutoka Kariakoo, yani Simba na Yanga, walikuwa wakihusishwa na ufuatiliaji wa kuhitaji huduma ya mshambuliaji huyu wa Zanaco na timu ya taifa ya Zambia Moses Phiri. Sinema zilikuwa nyingi sana, mara Yanga wanamhitaji Moses Phiri, mara Simba walihitimisha kwa kumposti rasmi kabisa Moses Phiri. Baada ya kutambulishwa tu, Moses Phiri alipata fursa ya kufanya interview na afisa habari wa klabu ya Simba. Huyu si mwingine ni Ahmed Ali, ambayo miongoni mwa maswali aliyopata kumuuliza Moses Phiri, kwa nini imekuwa Simba na si klabu nyingine nchini Tanzania? Moses Phiri alijibu kwa kifupi sana, akadai kwamba siku za karibuni Simba imekuwa ni njozi ya wachezaji wengi barani Afrika kuweza kuitumikia, kwa sababu si imekuwa ni jambo la kawaida kwa klabu ya Simba kushiriki na kufika hatua kubwa kubwa katika ligi za Afrika, yani zile CAF Confederation Cup pamoja na ile CAF Champion League. Hii imepelekea kuipa brandi kubwa sana klabu ya Simba inayotoka pale jijini Dar es Salaam katika kitongoji cha Kariakoo na kuifanya kuonekanika miongoni mwa giant club katika upande wa Afrika Mashariki. Si hivyo tu, Moses Phiri alikiri kuwa pia wapinzani wao klabu ya Dar es Salaam Young African pia walivutiwa na huduma yake, lakini yeye kwa kuwa kuna Wazambia wenzie wengi akiwemo Clatous Chota Chama, Larry Bwalya, akasema itakuwa ni sehemu sahihi. Huku Ahmed Ali akimuuliza je, Chama ameshiriki kwenye kutia saini Simba? Akasema pia Chama amenivutia kucheza naye Simba kwa sababu pia ni legendari ambaye nimemkuta kwenye soka nchini Zambia. Wengi sana wanaweza wakamsahau Clatous Chota Chama the Brainer, lakini Chama ni miongoni mwa maplayer wa Zambia ambaye ameshinda taji la Afcon. Iko wazi tunajua Zambia ilichukua Afcon mbele ya Ivory Coast mwaka 2012, enzi hizo wakiwa na kapteni wao mmoja ambaye alikuwa ni kanali wa jeshi anafahamika kama Chris Katongo. Bane, ili kuendelea kukaa karibu na hii familia ya Dar Town TV, make sure hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Hakikisha hapo chini kupitia kifaa unachokitumia kuitazama YouTube channel sasa hivi, inaweza ikawa iPod, smartphone, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kuwa mtu wa kwanza kupata notification yetu na habari zetu moto moto za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe, see you and bye bye.